Mada yetu ya leo inasema dalili 5 za mwanamke anayetaka kuachana nawe katika mahusiano. Asilimia kubwa ya wanawake wengi huonesha dalili mbalimbali pindi wanapotaka kuachana au kuvunja mahusiano na mumewe au na mpenzi kuliko wanaume. Ingawaje na wao wanaume wanazo hizo dalili, ila huwa hawazionyeshi. Hivyo ni ngumu kugundua au kuziona dalili zao. Ila kwa mwanamke ni rahisi sana kugundulika kuwa ana dalili za kutaka kuachana au kuvunja mahusiano yake na mumewe au na mpenzi wake. Okay, kuna tofauti kubwa sana ya kimaamuzi kati ya mwanaume na mwanamke kwenye suala zima la kuachana. Na inaelezwa kwamba wanaume ni rahisi sana kuamua ndani ya dakika moja na kuvunja uhusiano. Lakini kwa wanawake maamuzi yao mara nyingi sana hutanguliwa na dalili mbalimbali. Ingawaje hata wanaume nao wanazo hizo dalili, ila dalili zao ni ngumu kuzigundua haraka wala kuziona mapema. Na uchunguzi unaonyesha kuwa wanawake wengi hawawezi kuficha sana hisia zao za kimapenzi. Lakini pia wanasaikolojia wanasema kwamba kutambua mawazo yaliyomo ndani ya mwanamke kwa kumtazama muonekano wake tu wa usoni ni rahisi sana sana kuliko mwanaume ambaye anatajwa kuwa na uwezo mkubwa sana wa kuficha mawazo yake. Hivyo basi, sisi wanawake, mawazo yetu ya kihisia za mapenzi huwa zinaonekana katika muonekano wa kawaida tu wa usoni kuliko wanaume. Ingawaje kuna baadhi ya wanaume nao hisia zao za kimapenzi huwa zinaonekana katika muonekano wao wa kawaida tu wa usoni. Sasa leo nitakwenda kufundisha dalili mbalimbali za mwanamke anayetaka kuachana au kuvunja mahusiano yake na mume wake au na mpenzi wake. Okay, twende tukaangalie hizo dalili ni zipi na zipi sasa za mwanamke anayetaka kuvunja mahusiano au kuachana na mume wake au na mpenzi wake kutokana na sababu mbalimbali. Dalili ya kwanza, hupenda kujitenga. Tabia ya mwanamke kutopenda kukaa karibu na mumewe au na mpenzi wake inatajwa kuwa kama ishara mojawapo ya kuchoka au kukinai penzi. Na hoja yangu inabaki pale pale niliposema mwanzoni kuwa yeye mwanamke hushindwa kuamua haraka na kutoa maamuzi, na hivyo hutengeneza kwanza hali fulani ya kumpuuzia mpenzi wake au mume wake. Hivyo basi, wewe mwanaume ukiona mkeo au mpenzi wako ana tabia ya kujitenga na wewe na hapendi kukaa na wewe mara nyingi au muda mwingi, basi ujue ana dalili mojawapo ya kutaka kuachana na wewe na kuvunja uhusiano wenu. Dalili ya pili, hupoteza hamu ya tendo la ndoa. Hapa sasa, mwanamke ambaye hafurahi tendo la ndoa kwa mumewe au kwa mpenzi wake, huyo yupo katika hatua za kutaka kuachana. Na mara zote jamani, msisimko wa kimapenzi huashiria utoshelevu tosha wa kihisia, ambao ndio unaelezwa kuwa ni muhimu sana sana kwenye suala zima la uhusiano wa kimapenzi kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo, wewe mwanaume ukiona kuwa mpenzi wako au mkeo hana hamu ya tendo la ndoa na wewe, basi ujue amepoteza hisia za kimapenzi na wewe, na hivyo yupo katika mchakato wa kutaka kuachana nawe na kuvunja uhusiano wenu. Dalili ya tatu, hupenda kukosoa kila kitu. Jamani, wewe mwanaume na mwanamke, kujua historia ya penzi lenu namna lilivyoanza ni jambo jema sana, kwa sababu husaidia kujua kama kuna mabadiliko hatari ya mwanamke. Ikitokea mpenzi wako ambaye hapo mwanzoni alikuwa msikifu sana kwako na ghafla tu ukaanza kuona amekuwa mkosaji na mpingaji mkubwa wa mwenendo wako au kila unachokifikiria kukifanya, tambua huyo mwanamke yupo katika ishara au dalili ya kuwa amechoka. Kilichobaki ni nafasi ya kutaka kuachana nawe. Hivyo, ukiona mkeo au mpenzi wako anakosoa kila kitu unachotaka kukifanya kiwe chenye maendeleo na faida katika familia au katika mahusiano yenu, basi ujue amekukinai na anataka kuachana na wewe, au anatengeneza mazingira ya kutaka kuachana nawe na kuvunja mahusiano yenu kabisa. Dalili ya nne, kutokukutegemea. Mwanamke ambaye ana kusudio la kukuacha huanza kwa kuondoa utegemezi. Ukiwa alikuwa anakuomba nauli, fedha ya matumizi, ada na huduma nyingine nyingi tu, atasitisha bila kukwambia, na bado utaona anaendelea kujihudumia kama kawaida, au ataendelea kuteseka kimya kimya. Kuacha kukutegemea, hiyo ni ishara mojawapo ya kutaka kuanza kuishi mwenyewe bila ya wewe. Hivyo basi, mwanaume anatakiwa ujue namna gani ya kutatua tatizo hilo. Dalili ya tano, kupunguza mawasiliano. Jamani, mawasiliano ni kitu kizuri sana kwenye mahusiano, hata kama mpo karibu na mwenza wako na sio mpaka muwe mbali ndo muwasiliane jamani. Sasa mapenzi ni mawasiliano bora kati ya mume na mke. Endapo itatokea ya kwamba hakuna mawasiliano thabiti baina yako na mpenzi wako kama ambavyo ilikuwa mwanzo, basi tambua fika penzi lenu limefika kikomo. Kama unaweza kuliokoa, liokoe ili lisimame tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya dalili mbalimbali za mwanamke ambaye anataka kuachana nawe. Hivyo basi, ukiona dalili kama hizo, wewe mwanaume jaribu kutatua haraka ili kulinusuru na kuliokoa penzi lenu liendelee kuwa bora zaidi na zaidi. Okay, pale mwanzoni nilisema ni ngumu sana kugundua au kuziona dalili za mwanaume. Sasa kipindi kijacho nitafundisha jinsi au namna ya kuweza kugundua dalili za mwanaume anayetaka kuachana nawe katika mahusiano. Hivyo basi, nakukumbusha kusubscribe katika Bright View, kulike, kushare kwa wengine ili wajifunze. Asanteni sana sana.